Wangetuambia baba hali ako hali mbaya, hata wengi wetu tungetoka na private jet kwenda kumchukua matibabu, kwa sababu amelea vijana, amelea watoto wengi ambao wanajiweza.
Naam.
Tungechukua private jet tufike kule na tumpeleke mahali ambapo angetibiwa. Saa hii tungekuwa na baba. So tuko na maswali na tutauliza at the right time, lakini sasa tuache familia iomboleze kwanza.
Wakenya pia walikuwa na maswali chungu zima pia wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa, ingawaje haikuwa imewekwa katika mitandao, lakini Wakenya pia ni ma CID hatari sana. Walikuwa wanauliza tuambiwe baba ako wapi, lakini baadaye
Ndio maana nasema hiyo wakati Wakenya waliuliza maswali, ndio Wakenya rais angejitokeza aseme baba ni mzima, kwa sababu huyu si mtu wa kawaida bwana.
Naam.
Huyu ni kama rais wa taifa, na huwezi mchukulia tu hivi hivi anarandaranda kwa mitaa akitafuta sijui waganga ama madawa za kienyeji.
Naam.
Haiwezekani bwana. Wangetuambia, wangetoa taarifa kamili. Huwezi ficha wiki moja watu hawajamuona. Hata mwenyewe angeongea aseme samani, niko mzima, msiwe na wasiwasi. Lakini kwa sababu kilikuwa na kipindi cha silence na Wakenya wakahangaika, alafu baadaye tunaambiwa amekufa. Hapo lina maswali mengi sana.
Baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga na pia kuweza kupumzishwa, kuna baadhi ya mambo ilitokea na pia tulimwona Mutahi Kahiga ambaye ni gavana maeneo ya Nyeri na akizungumza mambo ambayo haswa yalitia hasira nyingi kwa nyoyo za watu hapa nchini Kenya, maanake kila mtu alikuwa anampenda Raila Amolo Odinga na walihisi kwamba wamefiwa hata wao. Tukamwona Gladys Wanga akakuja akajibu, lakini pia Wakenya hawakufurahia, akasema kwamba kuna baadhi ya vita inaendelea hapo, labda wafikiri kwamba viongozi wanafaa wajue ni wapi haswa wanafaa kukanyaga, manake matamshi yao imeleta vita kwa hii nchi.
Jambo la kutusikitisha sana kwa matamshi kama hayo kutoka kwa kiongozi.
Naam.
Kiongozi ambaye ameshikilia nyadhifa ambayo ni ya ugatuzi, ugatuzi ambayo Raila ndiye alipigania.
Naam.
The best you can do as a leader ni kuhuzunika kwamba ule alipigania nafasi ambayo unaongoza ametuacha, lakini kucelebrate na kutoa matamshi kama hayo, hata kama alitoa kwa lugha ya kilocal ama kimombo ama Kiswahili ama Kikuyu, doesn't matter.
Naam. Kikuyu. Naam.
The thing is that you said it. Who does that? So naona kwamba ni jambo, na ni kama kuna watu walikuwa wanamchukia ukweli, ndio ufike mahali pa kutamka maneno kama hayo, inaonyesha chuki ya ndani sana, hadi una celebrate.
Naam.
Hata sisi, mimi siwezi shangilia kifo cha adui wangu, hata wewe ni adui wa aina gani. The least I can do is to celebrate the death of my enemy. I mean, that shows the worst case of inhumanity you can have as a human being. So huyo tumwachie Maulana.
Naam.
Maulana atadeal na yeye. Yeah.
Nafikiri Gladys Wanga pia ile comeback yake kumjibu kama yeye kiongozi pia wa pale ODM, wafikiria kwamba pia yeye matamshi yake yalipita kiasi?
Wanga ni ule kiongozi ajielewi. Sasa tusiongee mambo yake.
Hajielewi kivipi?
Ajielewi, huyo sio kiongozi bwana. Kuna viongozi wanatambulika. Huyo ni mama ambaye anafanya sarakasi zake tu, hakuna uongozi hapo.
Lakini wanasema kwamba anapigania sana chama cha ODM kusimama.
Apiganii kitu yote. Baba ndio alikuwa amemshikilia, amempa nafasi akakuwa women rep, akampa nafasi hata kushinda kura ya nomination. Mbadi ndiye alishinda, lakini akamhurumia kama mama. Sasa amekuwa mtu wa kuhurumiwa tu, kuhurumiwa, lakini sasa ona natapatapa tu kama mtu ajielewi. Baadaye achukue nafasi na aonyeshe uongozi, anaonyesha kama mtu ambaye hajielewi.
Naam.
Sasa tusiongee mambo ya Wanga.
Na tukiachia hapo masuala ya hayati Raila Amolo Odinga, na pia sisi tunasema kwamba azidi kulala mahali pema peponi. Mheshimiwa, tunaelekea sasa, what's the future for ODM now Raila Amolo Odinga is not there? Mambo inakwendaje? Maanake tumeona vita mingi, kuna wale ambao wanasema sisi tuliachwa kwa serikali, kuna wale ambao wanasema sisi baba alisema chama cha ODM ni chama ambacho kimetamalaki sana kwa miaka mingi hapa nchini Kenya na kitakuwa na candidate ama kitakuwa na mgombeaji.
ODM imeachwa hali mbaya, hali mahututi.
Naam.
Tuko katika inaitwa high dependence unit.
Na kuna uwezekano inaweza pelekwa kwa ICU kwa sababu tayari hata kabla baba hajazikwa wamekuwa na haraka ya kuweka replacement.
Naam. Naam.
Haikuwa jambo la busara kukimbilia kurithi ufalme wa mtu ambaye amekufa hata kabla hamjamzika, mmesha endorse mtu mpya.
Naam. Naam.
It has never happened in the world. Tunaionea kwa ODM. Hata kama angekuwa ni huyo Oburu, but was it necessary? The speed at which he was endorsed, tunaona hiyo sio heshima kwa baba. Jambo la pili ni kwamba kuna makundi mawili, wale ambao wanakula kwa serikali, wamepata tenders, wanafanya biashara kubwa kubwa na serikali ya William Ruto.
Naam.
Sasa hii wamenona, wanasema huwezi tutoa hii nyama kwa mdomo.
Tumbo imejaa.
But hao ni watu wachache sana. ODM ni chama cha watu milioni 7. Na uangalie kwamba ni kwa nini watu walikufa. Watu walikufa ndio Mbadi akule chakula.
Naam.
Watu walipenda jela ndio Joho apewe kazi. Watu wamepoteza mali, wamepoteza maisha, wamepoteza wapendwa wao, ndio watu wawili watatu waende kufanya biashara na serikali. Hiyo sio maana ya ODM. That is not the reason why the party was formed. The party was formed to capture power and to change the country under certain principles and ideals. So if those principles and ideals are not the feature of the current government, then ODM does not belong there. So kutuambia watu wawili wamepata chai ama chakula kwa serikali, sasa ODM imewachwa hapo. That is wrong. We were not formed to give two people or three a job. Otherwise, tungekuwa tumewapea kazi kitambo sana. Hata na watu hata tungekuwa watu haikubidi watu wakufe. Hawa watu tumepoteza kwa maandamano. Kwa nini? Si tungekuwa tumepea watu kazi kitambo na tuachane na hii biashara za street. But just to zero down the struggle of Baba for 40 years to four individuals getting jobs in government, it is the most obnoxious something we've ever had in the recent time. Na kuna makundi ambayo yamekaa gangare kama mimi. Sifuna naona amekaa gangare, lakini tunamwambia asisome statement tena, anarudi anasema hivi kwa sababu atachanganya watu.
Naam.
One day unasoma statement ya kusema tuko kwa broad base, kesha unasema.
Kesho unasoma nyingine.
Mimi naambia viongozi, you cannot have your cake and eat it. Amua tu kama Caleb aliamua kwamba sitaki broad base, and I cannot even read a statement ya broad base because you are confusing people. People must know your stand. So tunataka tuambia viongozi, you are confusing ODM even more. Wengine wanasema tuko broad base, wengine wanasoma statement, wengine huko juu wanaruka. You look disorganized.
Sasa tukiwa Naam.
Waite tu watu. Jambo ni muhimu ni kwamba ilikuwa waite ODM fraternity. Viongozi wote waite NDC. Kitu ya kwanza tunakuja kuomboleza kifo ya baba bila mtu kuongea.
Naam.
After the burial of baba, watu wangenyamaza kuomboleza kwamba to internalize the life of baba without even going to rallies.
Naam.
Mimi nashangaa watu wanapata wapi nguvu ya kwenda mara Mombasa wapi? Baby, it's like a celebration of some sort. Unaona hata familia haijatoka Bondo.
Bado iko pale.
Yeah, those are people who are mourning. Me, I thought ODM will be there in Bondo receiving guests with Ida. Watu wanazunguka huku na wakirandaranda, wengine mara Kitengela, wangekuwa na Ida pale Bondo wakireceive guest. Unapata sasa mtu ametoka kule Ghana, former president, akifika pale Bondo anapata Gaucho peke yake. Sasa where are the ODM fraternity to receive the former president of Ghana in solidarity of your party leader? Wanarandaranda kwa kisema mara tuko broad base, hatuko na atachukua chama. No, hiyo sio heshima kwa mzee bwana.
Naam.
Yeah, so after wangekuwa wana mourn kipindi cha mwezi moja, baadaye waite Congress waseme sasa we want to find out how do we go after here. Baba ametuacha, which position do we take?
Naam.
The next time, if there is a voting, they take a voting, they hold a press conference and they say this is our stand. Lakini watu wawili mara wanajificha kwa nyumba, mara juu Central Committee wanatoka na statement. Who have you consulted?
Na, Mheshimiwa, Naam.
Na wanaharibu chama, wanaharibu chama. That's not how baba angekuwa anatembea county by county akitoa maoni. Hata ungeona baba si mtu mjinga, anatembeanga kila mahali, anatoka Kakamega, anaenda Busia, anaenda Migori, anaenda Turkana kutafuta maoni ya wananchi. He was not a fool. Nyinyi mnakaa watu 10 mnajificha mahali na chai, alafu mnatokezea tu from nowhere, mnasoma statement. Who have you consulted? This is how they are spoiling the party. Yeah.
Na mheshimiwa, wewe ni baadhi ya wale ambao wamekaa karibu sana na Raila Amolo Odinga na natumai kwamba unamuelewa zaidi. Sasa hivi ni nyinyi mmebaki pale na haswa kile umesema watu wamechanganyikiwa, na kipi haswa kinaelekea pale ODM? Pia umeona wale pia vijana wengine wakisema, wakitishia wakisema kwamba hii chama tunaaga sasa, tunatoka. Manake ule anasema sisi tuko kwa serikali, ule anasema baba alituambia, huyu anasema baba alisema. Wananchi pia wanategea kutoka nyinyi ambao mmeachwa, wao wakanyage vipi? Manake pia wamechanganyikiwa.
Yani tutatoa mwongozo. Nimesema baba ametuacha yatima, lakini haimaanishi hajatuacha bila uwezo. Tuko na uwezo wa kuendesha gurudumu la mabadiliko lenye baba amepigania kwa miaka 40. Nataka vijana watulie. Ifikapo mwaka ujayo kuanzia mwezi wa Februari tunaenda kutoa mwelekeo dhabiti kwa wanachama wa ODM. Na ule ambaye atakosa kutoa hiyo, kufuata hiyo mwelekeo, basi itabidi akihame, atafute chama ingine.
Sasa hivi tunayo broad based government ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuidhinisha akiwa na President William Samoei Ruto, na baadhi ya mambo ambayo ilifanya kuingia kwa serikali ni kutuliza ile mambo ya Gen Z ambayo ilikuja na mvuto zaidi, na Raila Amolo Odinga anajulikana kama mpenda amani na mtu ambaye anapenda kuunganisha watu. Kuna baadhi ya zile vitu ziliweza kutiwa saini pale. Sasa kuna kwendaje? Manake ambaye alikuwa anaongoza ule mtindo hayupo sasa.
Mambo ambayo yalitiwa sahihi ni mambo gani? Kama mambo ya kukubalisha katiba. Do we have time for a referendum? Hakuna. Mambo ingine ilikuwa gani? IEBC. IEBC hiyo ni mambo kwa katiba. Ni lazima IEBC to be formed for an election. Mambo ingine ni gani?
Compensation ya
Compensation ya victim. Yes, tuko na victim compensation something. Na hiyo ni mambo ya serikali inafaa itimize. You don't need a coalition agreement ku compensate victims. Yeah.
Sifuna tulimsikia.
Sasa unaona kama broad based was a result of harmony na kuweka usalama wa nchi, which we agree. Some of us we are against completely, lakini baba akatukalisha akatuambia, listen, hata tungeacha nchi iharibike tungekuja kuongoza nini? Na tukaelewa, tukasema sawa sawa. So nchi imetulia. So do we need broad based anymore? No. If the reason for broad based was kutuliza nchi, do we need it anymore? Si nchi imetulia?
No.
So we go back. Wakati kitaumana tutarudi broad based. Number two, you said we were to also commit to NADCO report.
Naam.
So 10 points, sahii tuko broad based karibu mwaka mmoja na kitu inaisha. So 10 points, hata moja, si waseme moja tumetimiza. Imebaki hii, imebaki miaka ngapi? Hawezi sema tu tuko broad based 2027. Nani alikuambia by 2027 tutakuwa tumetimiza hizo broad 10 points? Who has told you? Hata wao wanasema who told you? Now me I'm also asking you, who told you by 2027 we will have achieved the 10 point agenda? So we are becoming a laughing stock. We are making a fool of ourselves. Ni lazima tutoke kwa broad based. Kesho asubuhi wa announce kwamba everything about broad based has been achieved. What is not yet to be achieved, we will achieve when we take over power as ODM. Na twende kazi, tupatane kwa debe. Uoga ni ya nini bwana?
Sasa tukizungumzia SG wa chama cha ODM pia ambaye anafaa ape watu mwelekeo wa chama. Sasa hivi tunamuona mara yuko pale ambapo ulikuwa umetangulia kusema, mara leo anasoma hii, anasema tumeagree na serikali kufanya kazi. Kesho kama juzi alikuwa maeneo fulani kule akizungumza akisema kwamba baba alisema sisi hatuko broad based, hatuko saidiana na hatuko kwa serikali kuwasaidia hadi mwaka wa 2027.
Baba alikuwa anataka kutuliza kile ama ile mambo ambayo ilikuwa imetokea mangumu sana hapa nchini. Sasa vipi kutakwendaje? Maana sasa hivi tuko na party leader mpya ambaye ni Oburu, ambaye ni brother yake Raila Amolo Odinga, na pia jana tumesikia akizungumza akisema kwamba wale ambao wanazungumza kina Mbadi, kina Joho hawako kwa chama tena, washa toka kwa chama, wanazungumza mambo yao.
Wako kwa chama. Mbadi ni mwanachama, Joho ni mwanachama.
Naam.
Kile kitu hawana ni uongozi wa chama. But there are members. Nothing stops you from being a member of the party. Ni vile tu hawezi toa mwelekeo. So hawezi kuwa anazungumzia on the behalf of the party.
ODM Naam.
That one I agree with him. But kuwa wanachama ni wanachama. Na lakini sasa hiyo ndio mambo watu wanashangaa. Mnasema mko kwa broad base. Sasa hiyo mnasema wale wenye wako kwa broad base. So what are you saying? You are mixing the people. Nyinyi ndio mmetoka na statement mkisema tuko kwa broad base. What, then explain to people hii broad base ni mnyama gani? Kwa sababu mara tuko hatuko, wale wenye wako ndani, wala sisi wenye tuko nje. So what is this that you gave a statement on? Yeah, sasa hapo ndio tunasema watu waache kuchanganyikiwa kwa sababu the more they get mixed up, the more they are disoriented the strong support of the party.
Naam. Labda kuna wale ambao wanauliza Caleb Amisi, mheshimiwa kutoka Saboti, wewe uliacha kwa serikali ama wewe mambo inakwendaje?
The name Caleb Amisi, you cannot mention Caleb Amisi in one sentence na serikali ya Ruto. Huwezi pata ziko kwa sentence moja. Haziwezi pata. So hiyo ni is not, that is not even a question. It's very clear. Mimi si ile ya kujichanganya ati mara broad base mara siko.
Una msimamo.
I'm very clear. Yeah.
Sasa hivi mheshimiwa, mambo yako hivyo vile umetuelezea. Sasa hivi wadhani ya kwamba wapo mambo itaendelea hivi, hiki chama kitakuwa imara zaidi kwa kweli?
Itakuwa na shida na mimi nawaambia ni wafanye halahala, waite mkutano, watu wazungumze, watu watoe maoni yao, alafu tutengeneze mwelekeo dhabiti ya kwenda mbele.
Naam.
Lakini tukiendelea kujichanganya na kuuma ulimi, tutatoka na damu bwana, tutakuwa tumejiuma mdomo yote imeisha.
Na tukielekea upande mwingine, tulimwona Rais juzi akiwa maeneo ya magharibi kule kwenye Western akizunguka kule, sijui ni kampeni anapiga ama namna gani. Kuna matamshi ambayo alitoa ambao bado Wakenya wanazidi kuyazungumzia hadi wa sasa, kwamba mtu ambaye tungeshindana naye ni Raila Amolo Odinga, na sasa hivi wale ambao wako tawanyorosha asubuhi na mapema. Na watu wanauliza maswali, je, iwapo ni hivyo, wakati ambapo Kahiga alizungumza Wakenya walimkemea, mbona sasa hivi na labda maybe anasherekea ama vipi?
Matamshi ya William Ruto na ya Kahiga ni hakuna tofauti. Unaona Kahiga ni UDA na William Ruto ndio kiongozi wao. Sasa you just connect the dots.
You connect the dots.
Maybe anaona Kahiga hakusema vizuri.
Wacha yeye atulize, amwage mboga.
Sasa wache mwenyewe sasa Amemwaga sasa. Sasa William Ruto has actually he has just overemphasized and clarified and added more meat to what his UDA member and that he has sent, because ODM members don't speak on their behalf. They speak on behalf of their leader. So alikuwa amewatuma Kahiga waongee, lakini sasa Kahiga naye hakuongea vizuri bwana, ni kama alienda lugha ya mtaa Ika backfire.
Ika backfire.
Sasa mwenyewe amesema wacha niwaeleze vizuri. Sasa ametueleza na tumetake note.
Sasa hivyo kusema kwamba yule ambaye alikuwa wapigane kwa debe ashaenda. Sasa kusema kwamba wale wengine ataosha ni kumaanisha ni watu kama nyinyi ambao sasa hivi mmesimama na wananchi, mmejipanga vipi pia kuweza kung'ang'ana naye?
Kwanza ataeleza wananchi kwanza, huyu ameshaenda alienda aje, na tulimwacha kwa mikono yake. Hiyo sasa ako na kibarua ya kueleza alienda aje na alibaki kwa mikono yake. Akishaeleza ndio tujue ugumu ya kutokuwa kwake na kuwepo kwake.
Kwa hivyo ukiangalia the opposition, wanajiita the United Opposition. Ukiangalia pale kama vile kiongozi na mwanasiasa wafikiria kwamba pale pia kuna baadhi ya watu ambao watasimama na kuweza kusema kwamba wakomboe Kenya na pia wamtoe vile wanavyosema William Samoei Ruto.
Yeah, it has to be united for a purpose. Wasiseme tu united na kuna wengine ambao hawako. Inafaa kabisa Wakenya waamue
Naam.
which kind of unity is this. Na pia waangalie, hatuwezi kuwa pia united by the same people who are the cause of our trouble. Tunaangalia kwamba kuna watu majina zimekuwa tangu kupata uhuru wa Kenya, majina tu tumezoea. So what are they uniting us now? Something they didn't unite when they were at their tender age. In fact, watu ambao wanaweza fanya united opposition ni vijana machachari kama sisi, kwa sababu we have no burden of history, we have no burden of corruption, hatuna tribalism kwa damu yetu.
Naam. Naam.
You cannot unite when your politics are about tribal politics. Mimi hata watu ambao wamenichagua sio kabila yangu, ni watu kabila zote za Kenya zilichagua Caleb Amisi.
Naam.
So when you talk about unity, I'm the best person to unite people because I'm not a beneficiary of tribal voting. So you are a beneficiary of tribal voting and you want to unite how? Haiwezekani. So nataka tuambie kwamba the united opposition must also look for the right people to unite them.
Yeah, sure.
They must look for young people to be the flag bearer for them to be united. Otherwise, hizi tabia wamezoea.